Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye madhabahu leo. Tujifunze na tuendelee kufafanua na kwenda ndani zaidi kwenye swala la somo tulilokuwa nalo la pornography pamoja na masturbation au picha ngono pamoja na kujichua. Na leo tunaenda ndani zaidi kugusia swala la madhara yanayotokana na ugonjwa huu kwa mtu ambaye ni mtumwa wa mateso ya dhambi hii. Swala la kwanza kabisa, dhambi ni dhambi na dhambi mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo kuna namna, kuna mambo yataharibika, na ukikutwa kwenye hali hiyo one way utaangukia jehanamu. Tatizo la pili ni kwamba ile kwamba ni dhambi, dhambi huwa ina tabia kumtenga mtu mbali na Mungu. Kwa hiyo tunajaribu kugawa haya madhara, na ni kama unaandika uyagawe upande kiroho na kimwili. Utagusia kiroho na kimwili. Na hilo nimetaja la kwanza la kwenda jehanamu au mshahara wa dhambi ni mauti, iko kwenye upande wa kiroho. La pili ni utatokea mtengano kati yako na Mungu, ni dhara la kiroho. Na mwanadamu ameumbwa akae na Mungu, asipokaa na Mungu mwisho wake lazima aharibikiwe. Ni kama samaki kwenye maji. Kuna namna ambayo Mungu alimtengeneza mwanadamu kwa namna ambayo anahitaji fellowship naye. Na ndio maana Yesu alichokuja kufanya, alikufa, damu yake inatutakasa, inarudi fellowship kati yetu na yeye. Na hii hata kama umeokoka itakuathiri. Hata kama umeokoka itakuathiri, kutatokea ubaria kati yako na Mungu. Na kitu cha tatu ni kwamba hata kama utaendelea kujitakasa na Mungu ajaribu kukurudia na kukuvuta, lakini kutatokea uzito kwenye kusafiri, uzito kwenye kutembea na Mungu. Na hii utaiona kwamba imekaa kwa sura ipi ukiangalia kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12:1, Biblia inasema, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Maisha ya utakatifu yanafanana sana na maisha ya wana wa Israeli, ambapo Musa alitumiwa na Mungu kuwachukua watoke kwenye utumwa waende Kanaani, kwenye maziwa na asali, au kwenye nchi yenye baraka. Duniani tunapookolewa na Mungu, pia Mungu anajaribu kutuchomoa kwenye ufalme wa mashetani. Anatamani a travel with us kwenda kwenye nchi ya maziwa na asali, mahali ambapo tutaona mema tukiwa hapa duniani, uzima, utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu tukiwa hapa duniani. Lakini baadaye tukifa, kwa kuwa tuko raia wa mbinguni, basi twende katika ufalme wake huko mbinguni. Tatizo linalotokea kwa mtu ambaye ana struggle na pornography, atajikuta amebeba mzigo mzito kiroho, mzigo mzito kiroho ambao huwa unatokea kwa some reasons nyingi, lakini najaribu kurahisisha tu. Ile itakufanya usiweze kutembea na Mungu. Mungu atajaribu kukuvuta, Roho Mtakatifu atajaribu kukuvuta, lakini ule mzigo utakuwa unakurudisha nyuma. Kwa nini? Kwa sababu moja, pornography huwa inamfanya mtu apoteze focus kwenye maombi. Haya ndio atasababisha kwa nini usiweze kutembea na Mungu. Itakusababisha upoteze focus kwenye maombi. Maombi yana tabia moja ambayo ningetamani uijue. Maombi ni is a spiritual traveling. Usipofanikiwa kusafiri kwenye maombi wakati unaomba kiroho, basi sahau kupokea majibu ya maombi, sababu kwenye maombi ni mahali ambapo wewe unakaa na Mungu kwenye fellowship, then Mungu anakusaidia with a supernatural power kwa neema tunayopewa. Unaanza kutravel, una move kutoka eneo kwenda eneo kiroho. Unaweza ukaaccess baadhi ya vitu kiroho ambavyo vimeandikwa kwenye Waefeso sura ya kwanza, ya kwamba Mungu ameshatubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Sasa unavyokuwa katika maombi, kuna namna ambayo unaweza ukaaccess zile baraka, ukajaribu kuzipush na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kuzipush zije zimanifest physical. Sasa ile it is not something happen wakati we huoni. No, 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 no.
It's not something happen wakati wewe huoni. Hata kama hauoni waziwazi, lakini ndani yako huwa kuna namna Roho Mtakatifu anatushuhudia. Biblia inasema Roho Mtakatifu anatushuhudia. Unapoomba utagundua kwamba kama uko vizuri kiroho, hakuna kitu ambacho ni mzigo kwako kinakuzuia au kufanya upoteze focus. Kikiwa kitu kama hicho hakiko, utajikuta unapata focus very strong spiritually, kiasi ambacho unajua unachokiombea. Unaweza kuona kimefika wapi, unaweza kuona kina hali gani, unaweza kuona barrier iko wapi, unaweza kuona changamoto ni ipi, unaweza kuona uondoe labda kikwazo kipi. Hivi vitu ni halisi kabisa, ni halisi kabisa. Na ndio maana inafika mahali kuna wakati unaomba, una mzigo na kitu, una move nacho, una move nacho, una move nacho, una move nacho. Ukifika mahali unagundua tayari kile kitu kimeisha na tatizo limeisha, na unabakia na amani ndani kwamba Mungu kajibu. Sasa problem ya pornography ni kwamba kutokana na picha unazojaza kwenye ufahamu wako, concentration unaokuwa nayo wakati unaziangalia hizo picha, huwa moja unachafuka kiufahamu. Kwa hiyo ukisema ufunike macho uanze kuomba, then ujaribu kwenda deep spiritually, kunatokea contradiction, mgongano kati ya zile picha na kule unakotaka kwenda, na ghafla zile picha zinakurudisha kwenye uchafu, unaanza kuwaza mabaya, unajikuta uko kwenye maombi lakini unashawishiwa utoke pale ukaangalie pornography. Ni muhimu sana, itakusaidia kiroho. Ni muhimu sana, itakusaidia kiroho. Pili, inakupotezea focus kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu halijawa neno la Mungu mpaka liungane na wewe. Neno la Mungu halina maana kwenye maisha yako mpaka liwe part of you. Na ili neno la Mungu lifanikiwe kuungana na wewe na kuwa sehemu yako, Biblia inasema litafakari mchana na usiku. Unavyosoma na kutulia, sometimes you stay somewhere, alafu unaanza kutravel, you try to focus on a particular word of God. Unajaribu kulivuta, unaangalia Elia alifanya kitu fulani like a fire falling. What was that faith? Unajaribu kwenda ndani with a spirit, Holy Spirit help. Roho Mtakatifu anajaribu kuchukua. Alafu kuna vitu, mfano tu yale maneno ya Mungu na hekima iliyofichwa na mafunuo yaliyofichwa kwenye maneno ya Mungu. Unajaribu kuchukua neno fulani, usizini. Kwa nini Mungu aseme usizini? You go deep and deep and deep, na Roho Mtakatifu anakupeleka mstari na mstari, mstari na mstari, mstari na mstari, mpaka unajengwa kwenye lile neno, unapata hekima na mafunuo yaliyo kwenye lile neno. Na ndiyo maana tunatofautiana. Utofauti wetu si kwamba tunasoma Biblia tofauti. Utofauti wetu ni kwamba tunatofautiana kwenye neema ya Mungu ya kumeditate na kujenga imani kwa neno la Mungu. Kumbuka neno la Mungu lita refresh your mind. Neno la Mungu litakupa hekima. Neno la Mungu litakuongezea ujuzi wa vita. Neno la Mungu litakusaidia kwenye maamuzi. Neno la Mungu litakusaidia kwenye maombi. Neno la Mungu litakujenga na litakupa comfort kwenye maeneo mengi. Neno la Mungu pia litakusaidia uwe na kila namna ya ujuzi wa kutembea na Mungu, ujuzi wa kutumia nguvu za Mungu, ujuzi wa kutengeneza vitu, even to manifest in this realm, in this world, kwa kupitia hekima kutoka kwenye neno la Mungu. Utajua ni namna gani ufanye kila jambo. Okay, sasa ukisha kuwa kwenye hili dimbwi, you cannot meditate. It is impossible. Kwa sababu ukikaa chini ukajaribu labda kutravel, you end up in that behavior. Utajikuta ndani yako una meditate on God, but automatically you meditate on porn. Unakumbuka wale wanaume kama ni wanawake, zile action, ule uchafu, zile appearance, mwanaume the same. Kumbuka vile ulivyoona, uchafu ulioona, na ile inaanza kukuletea desire automatically. Ndio maana kuna mtu anatoka kwenye maombi anaenda kuzini, anaenda kuangalia porn, anajikuta tu anaomba dakika mbili, unashangaa ameondoka. Ukimfuatilia unakuta anaenda kuangalia porn. Na kama una experience, it has happened to you na unajua. Lakini pili, hii itapoteza uwezo ukawa mtu mwenye purpose na destiny ukiwa kwenye dimbwi la pornography mpaka utoke.
You cannot exactly focus kwenye kile ambacho Mungu aliwahi kukufunulia kwamba you have to live for. You have to live for. Huwezi kabisa. I know what I say. Huwezi ukafanikiwa automatically, kwa sababu ili uifikie destiny kuna vitu vinaambatana na destiny. Active, yani what can I say? There is a way you have to be active. There are some things you have to do in a balanced way, in a so seriously, kwa concentration ambayo itakufanya usipoteze chochote kwa wakati, kwa sababu destiny ni kitu ambacho ni planned by God. Kila leo, kila siku, kila wakati, kila saa, kila mwezi, kila mwaka, kuna jambo ambalo lazima ulitende na ulikamilishe. Ukishapoteza muda tayari huwezi ukafanikiwa kufikia destiny. Na kitakachotokea ni kwamba utajikuta unatumia masaa 5 kwenye pornography, unatumia masaa 6 kwenye pornography. Mwisho wa siku huwezi ukaconcentrate kwenye maombi. Mungu alitaka uombe kila siku masaa 6 ili uweze kuhandle destiny ulionayo. Alitaka ukae kwenye meditation ya neno la Mungu masaa 2 kila siku. Alitaka usikilize to some tapes, mahubiri fulani, sali moja au mawili, usome neno la Mungu, ufanye activity fulani in a balanced way bila kumiss, sawasawa na jinsi ambavyo it needs. Ukiwa shuleni unatumia miaka 2 kwa form 5 na form 6 kuweza kuaccomplish. That is a limited time. Within that time you have to accomplish, you have to do all things, usifeli. Ukichezea ule muda una disqualify kwenda chuo kikuu mwenyewe mwenyewe. The same to destiny. Leo, kesho, kesho kutwa, kipi ulitakiwa ufanye? Ukifeli umefeli. Kwa hiyo mtu ambaye ana struggle na pornography ataishia pabaya kwenye hatima, hataweza kuifikia hatima yake. Hizo ni sifa na au madhara ya kiroho. Lakini kitu kingine kwenye madhara ya kiroho, you will be demonized. Utakutana na mapepo tu, utakutana na mapepo tu, kwa sababu some actors walioko kwenye zile picha, wanaopiga picha wanaziposti za utupu au videos wanarekodi wanaposti, some actors are satanic or darkness entity. Ni viumbe ambavyo vimetoka kuzimu, then viko duniani na vinafanya kazi husika with the satanic codes, with the satanic codes, kiasi ambacho ukisha subscribe, yani ukishagusa video zao, you meet that spirit. You meet that spirit na automatically utaanza kujikuta unakuwa na some bad dreams, unaota ndoto nyingi hata hutazielewa kwa sababu wanakokupeleka you are not familiar. Utajikuta unaota tu ndoto, ukiamka ukumbuki, hujui ulikokuwa, hujui ulichokuwa unafanya. Sometime unaota unakumbuka ulikuwa unakula, sometime ulikuwa mahali, sometime wewe unadhania ni ndoto tu. No, ni entities from darkness kingdom ulizokutana nazo wakati ulipokuwa unaangalia pornography. Mungu akusaidie. Tutajifunza namna ya kutoka, lakini you will end up in darkness bondage. Utafungwa, utajikuta umekuwa mtumwa, na yale maroho yataanza kukuwekea baadhi ya tabia, na unaweza ukajikuta unaanza kuwa mzinzi, na sio uzinzi tu, utajikuta kwamba pia kuna spiriti zinaingia ndani yako. Ukizini na watu unawaachia vitu vingine, unakuwa mtumwa wa giza kwa kupitia hiyo. Sasa madhara ya kimwili, madhara ya kimwili. Madhara ya kimwili, cha kwanza frustration, overstressed. Frustration, utajikuta unaishi maisha fulani ambayo unajikuta unakata tamaa, unajikuta unaharibikiwa, unakuwa na mawazo yanayozidi. Kwa nini mawazo yanayozidi? Kwa mfano, ukiwa ofisini, mtu yote ambaye ni addicted kwenye pornography akiwa ofisini huwa hawezi akafanya kazi zake kwa ubora uliotakiwa. Focus yake huwa ina drop down. Anajikuta anaweza kuwa amekaa mahali anafanya kazi zake, ghafla kwa sababu ya addiction ana sasa hivi mfano, sasa hivi ni mbaya sana kwa sababu sasa hivi tunafanya kazi na simu, tunafanya kazi na PC, computers, tunakaa hapo, you type, you do all your works kwa kutumia vifaa vya internet ambavyo some offices unakuta they are connected to internet. Automatically unajikuta umesha step in that videos, unaanza kuangalia kuangalia kuangalia, na kama ofisi yako ni iko personal located, unaangalia unaangalia, masaa 3 yanaisha. It is like 1 minute. I tell you what I know, is like 1 minute, masaa 3 yameisha. Bosi anakuambia usubmit kazi, au kuna vitu ulivyotakiwa ndani ya masaa 3 umetoa some information, some commands, kazi zifanyike, umesha misi. Ghafla ofisini kutakuwa ugomvi. Ukirudi nyumbani, muda ambao umeoa utatakiwa ukae na mke wako au ufanye mambo fulani na majukumu ya familia, huwezi, ndio unajaribu kureplace. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa na frustration, utachanganyikiwa, utachanganyikiwa tu na utakuwa mtu wa frustration. Na kitu kingine, kama hauta recover utakuwa na unstable marriage. Unstable marriage kwa nini? Zile picha zinakujengea kumbukumbu. Inafika mahali kuna watu wameathirika kiasi ambacho hawezi tena akapata utulivu wa maisha kwa kuwa na mke mmoja. No, kwa sababu ya image alizonazo, au mume mmoja, kwa sababu ya image alizonazo, anamjua mwanaume huyu na huyu kwa kuwaona na jinsi ambavyo aliwaona. Kwa mwisho wa siku anajikuta ni mtu wa mawazo kwenye ndoa yake, mtu wa vurugu kwenye ndoa yake, kwa sababu anapotamani kupata kitu fulani kwenye ndoa yake alafu akipati na alikiona mahali fulani, kwenye moyo kunatokea huzuni ambayo ile huzuni lazima itakuwa wazi tu in reality. Ugomvi usio na maana, mivurugano usio na maana itatokea. Lakini kuna kitu Roho Mtakatifu anajaribu kuniongezea kwamba kwenye ile frustration kuna namna ambayo utavurugikiwa. Ukishavurugikiwa, okay, kwa mfano ngoja niwaambie kitu kimoja. Niliwahi kukutana na incidents fulani. Nilikuwa natokea Tabora, nikasafiri nikafika Arusha, Arusha nije Moshi. Nilivyochukua gari ya Arusha kuja Moshi, nikawa nimekaa pembeni yangu alikuwa amekaa mdada mzuri tu, mzuri tu, wa age kama 20, 24, 27, hapo katikati, 24, 27. Na wakati tuko bize, gari haijaondoka. No, gari kwa imeondoka, imefika maeneo fulani hapo Arusha, kama Arusha tunaimalizia malizia, tunakaribia maeneo ya Tengeru Tengeru. Gari imefika mahali fulani imesimama. Nikawa naangalia nje kule gari imesimama. Naangalia kule nje. No, huyo dada alikuwa amekaa nyuma yangu, hakuwa amekaa pembeni yangu. I'm sorry. Alikuwa amekaa nyuma yangu. Sasa nilipokuwa naangalia kioo kikareflect mtu aliyekaa nyuma yangu. Kilivyoreflect, naona yule dada anaangalia pornography. Na kitu anachoangalia kabisa, you can see it, unaweza ukakiona kwenye kioo kabisa anachokiangalia. Anachokiangalia. Umeona? Kajificha namna fulani wa pembeni yake asione. Wakati mimi niliyekaa siti tofauti na ya kwake, ninaweza nikaona kule kwenye kioo. Kwenye gari. Kwa nini? Okay, ile ni halisia. Kuna namna mtu ataishi maisha ambayo ni uncontrollable. Ni maisha ambayo hajicontrol, yatamvunjia heshima, yatamfanyia hata na madhara mengine yatakuwa kule, kwa sababu kishakosa ile self control. Biblia inasema muwe na kiasi, self control. Lazima utaharibu vitu vingi.
Dhara la mwisho kabisa ambalo ni baya kwenye upande wa pornography, utaishia kwenye wengi, baadhi wengi wanaishia kwenye homosexual. Okay, pornography ina tabia moja au addiction, iwe ni ya ulevi, uvutaji wa bangi au madawa ya kulevya, huwa ina kitu kimoja, huwa ina roho ya take more, try more, do more. Sawa? Take more, try more, do more. Ni spirit ambayo huwa inatembea na watu ambao ni addicted. Na hii huwa inakuwaje? Ataanza kuangalia, atajikuta anatamani kuona Wachina wakoje, anatamani kuona Wajapani wakoje, Wahindi wakoje, Waafrika wakoje, Waganda wakoje, Wamarekani wakoje, wa sijui Wapakistani wakoje, sijui wakoje, sijui wakoje. Anajaribu kuendelea kuadi, anaangalia wanene wakoje, wembamba wakoje, wafupi wakoje, sijui weusi wakoje, sijui wa rangi wakoje. Anaangalia, anajikuta take more, add more, try another, how about that. Anaenda, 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 mwisho wa siku anajikuta anaanza kuingia kwenye zile wanaita transgender au homosexual videos. Anaanza kuangalia zile, anaanza kuangalia, na ghafla anaanza kuenjoy, anaanza kuzizoea. Hilo ni la kwanza. Kwa nini watu wanaishia kwenye homosexual? Anaanza kuzoea yale mazingira. Akianza kuzoea yale mazingira, anaanza kuaccept. Sasa kuna kitu kingine ambacho huwa kinatokea. Kwa mfano, kwa research niliyofanya na uchunguzi na kujaribu kutafuta taarifa za kutosha, kuna ugonjwa huo unaanza kuwatokea wanaume. Kwa mfano, wanaume akiangalia, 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 take more, add more, how about another, anaenda anafika mahali anaanza kujikuta kuna miwasho inamtokea kwenye maumbile yake ya haja kubwa. Ile miwasho inakuwa ni kwa namna ambayo hajui imetokea wapi, lakini anajikuta anakuwa na hali ambayo ni sio nzuri, sio nzuri. Na kitu kibaya ni kwamba baada ya ile hali atajikuta ana kukuwa tayari ameshaanza kuaccept. Akishafikia kipengele cha kuaccept, ile inaweza ikakuwa ikaanza kumchallenge ghafla, akaanza kujiexpose kwenye mazingira ambayo mwisho wa siku wengi wameishia kwenye homosexual. Wengi wameishia kwenye homosexual, na ni mbaya sana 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 sana. Hayo ni madhara ya pornography. Fuatilia madhara ya masturbation.